Cabinet Secretary Alice Wahome has issued a stern warning to people encroaching on public land. She has declared that they will face the full force of the law. And she has also emphasized that no matter how long the land has been illegally occupied, the government will ensure its recovery. Wahome expressed concern that land grabbers have become increasingly audacious, even targeting land designated for police stations. The CS made these remarks in Laikipia County during her monthly tree planting exercise.
Maji ndio hii.
Wale wamezoea kusumbua wananchi kwa ardhi zao, wewe unatafuta ardhi hatimiliki bandia, nitapatana na wewe, nitapatana na we. Maofisa wetu wanajua wewe husika na hiyo mambo, ujue kazi yako inaweza fika mwisho. The public property must be secured and recovered. Na ndipo tuna programu ya kuensure kila shule iko na hatimiliki yake. Kwa hivyo registrar, nyinyi msaidie all the schools around, ndio tupate hatimiliki kwa kila shule.
Kuna mpango unaendelea kuhakikisha hawa wananchi ambaye wanaishi pale wameweza kupata haki miliki za shamba zao, title deeds zimeweza kuwa kuanza process ya processing, na ni mpango unapitia wizara yako. Ni wakati wa kwanza hivi sasa tumepata serikali ambaye sasa inashughulika na mambo ya ownership ya mashamba zetu na ploti zetu, mahali kumekuwa na shida mingi sana.
Now, more than 1,400 students from Nairobi County have a reason to celebrate after receiving full scholarships from